Yes, bwana bibie Zuchu ameweza kuweka wazi kila kitu ambacho mashabiki wake walikuwa wakihitaji kuweza kukijua, lakini pia vile vile naweza nikasema story kubwa ilikuwa ni kwamba ni lini haswa Zuchu ataolewa, lakini pia vile vile ukiachana na hayo yote ni nani mpenzi wake Zuchu. Sasa hili jambo ni kubwa, lakini pia vile vile watu wengi sana wameweza kuzungumza kwa upande wao kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kuona ni nini ambacho kipo katikati hapo, lakini mwisho wa siku naweza nikasema Zuchu ameweza kueleza, anakwambia yale yote ambayo watu walikuwa wakiyazungumza kuna wakati yalikuwa yakiwaumiza sana kwenye mahusiano yao, lakini wao walipiga moyo konde ili kuweza kuona mambo yote yanakwenda vipi kwa upande wao. Sasa jambo hili naweza nikasema limekuwa ni kubwa, na pia vile vile watu wengi sana wametoa comments mbalimbali. La jana Zuchu baada ya kubanwa sana pale akiwa anafanyiwa interview, aliweza kuzungumza jambo kubwa na zito, na huku akiwa ameweza kuthibitisha ni lini ndoa yake itafanyika, lakini pia vile vile ameweza kumtaja mtu ambaye anakwenda kuolewa naye, na huyu si mwingine. Naweza nikasema pia vile vile watu wengi sana tayari walikwisha mjua kwamba nguri wa muziki wa Bongo Flava na Zuchu wapo katika mahusiano mazito sana. Jambo hili naweza nikasema lilijaribu kuweza kuwa siri kwa baadhi ya watu, lakini mwisho wa siku kuna watu wengi sana waliobeza kitu hiki, lakini leo hii tunapozungumza naweza nikasema mambo yote yamekwisha wekwa hadharani na Zuchu amekwisha thibitisha kwamba yeye na nguri wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli wapo katika mahaba mazito. Anakwambia ni kweli kuna wakati watu wanazungumza sana mpaka kuweza kuwakatisha tamaa, lakini hilo haliwezi kuondoa ukweli ya kwamba wao wapo katika mahusiano kwa muda mrefu, licha ya kwamba watu wamekuwa wakipiga kelele nyingi sana na kusema kwamba Zuchu ataachwa vibaya na vitu vingine kama hivyo. Yeye ameeleza kwamba siku zote anayejua ukweli wa kila kitu ni Mwenyezi Mungu, na hivyo hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza kumpangia na kusema kwamba Zuchu utakuja kuachwa na Diamond na hivyo unatakiwa kuweza kumove on. Anakuambia kama kweli iliandikwa hivyo basi ataachwa, na kama haikuwa imepangwa basi ataendelea kuwa na mwamba kadri siku ambavyo zinazidi kwenda. Lakini pia vile vile ameeleza na kusema kwamba jambo hili ni kubwa, na pia vile vile anasema kwamba kwa sasa anachosubiri ni ndoa, kwa sababu mambo yote yamekwisha wekwa hadharani na kila kitu kimekwisha wekwa clear kabisa, na anasema familia zote zimekwisha kaa chini na mambo yamekwisha ainishwa. Kwa hivyo jambo linalosubiriwa ni wao kuweza kubariki tendo hili na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Anakuambia ni kweli wanapendana, lakini maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kuna wakati anakuambia watu wanazungumza kitu ambacho hata hakipo, lakini pia vile vile ukizingatia watu hawajui. Kwa hivyo watu wanazungumza sana. Anakuambia wao wameamua kufocus na mahusiano yao, hivyo maneno ya watu kwao yamekuwa si kikwazo, wao wanachoangalia nini ambacho kipo mbele yao. Kiukweli naweza nikasema ni jambo kubwa, na hivyo tusubiri ili tuweze kuona mwisho wake ni nini haswa. Drop comment yako, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe. Baki nasi, asante sana.